Mpaka ule wa 22. Wafalme wa Pili, Agano la Kale, kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 19 mpaka ule wa 22. Nasoma neno hili katika jina la Yesu. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteni chombo kipya, tie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemu ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mkuu wa jimbo letu la Maasai Kaskazini, Mchungaji Daniel Mahawe, mpendwa mchungaji wa usharika wa Elerai, mpendwa mwinjilisti wa mtaa huu wa Wasso, wapendwa washarika, watu wa Mungu, ninawasalimu nyote katika jina la Yesu. Chukue nafasi kumshukuru Mungu ambaye ameniwezesha kusimama mbele yenu asubuhi ya leo katika ibada hii kwa mara yangu ya kwanza. Sikuwahi kuingiza ibada hapa. Nilikuja kwenye hicho ambacho alisema mkuu wa jimbo, ilikuwa ni siku ya wapendanao na kulikuwa na semina. Ibada ingine ni ile ya yeye kusimikwa na kubarikiwa kuwa mkuu wa jimbo, ilikuwa ibada ya pamoja, lakini katika mtaa huu ni mara yangu ya kwanza kuwepo katika ibada hii. Naomba nijitambulishe kwenu, ingawa nimetambulishwa. Naitwa Mchungaji Walter Msuya, mchungaji kiongozi wa usharika wa Sonjo. Ni baba wa watoto, nimeoa na mke na watoto na wajukuu. Naona watu wanaweza kuangalia wakasema huyu labda atatangaza ndoa, haipo tena. Mimi ni mume wa mwenyewe kabisa. Amenioa na mimi nimemuoa. Ujuwake, ndio maana mnaitwa mmeoana. Yaani wewe umemuoa yeye alafu naye akakuoa wewe, alafu mnaitwa mmeoana. Habari ndio hiyo kama hujui. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi Mto wa Mbu, ndio nyumbani kwetu, usharika wa Bonde la Ufa, jimbo la Maasai Kati lililotokana na jimbo hili la Maasai Kaskazini. Pale Kigongoni ndio nyumbani kwetu, ndikozaliwa na kukulia. Niwaletee salamu kutoka usharika wa Sonjo, na amesema mkuu wa jimbo hapa leo, mimi niko huku. Watu wanaweza kujiuliza mchungaji amekimbia wageni ni? Na mimi nina mtheolojia kule, watakutana na mtheolojia mwenzake, itaeleweka huko. Wataendelea kuambiana mambo ya chuo, mambo ya sharika zao walizopanga. Na mimi nina mtheolojia anaitwa Godliving Kombe. Kwa hiyo atampokea, atamtunza. Nilikuja hapa kwa sababu mkuu wa jimbo alinialika siku ya Ijumaa kwa ajili ya kuanza harakati za kuandaa wainjilisti wale waliobarikiwa jana. Na jana tulikuwa kwenye ibada pale Loliondo, na leo basi tuko hapa. Mimi nikasema nikaekae huku mjini. Unajua hapa kuna gorofa. Bwana Yesu asifiwe. Nisafishe macho, nisiendelee kuwa mgeni. Angalau nitembee tembee kwenye huo mji wa Wasso. Mshukuru Mungu na mimi nasafisha macho kidogo kabla ya kurudi usharikani kule Sonjo. Ndugu zangu, siku ya leo tumepewa neno la Mungu kutoka kitabu hiki cha Wafalme wa Pili yenye kichwa kinachosema nguvu ya imani katika Yesu Kristo. Nguvu ya imani katika Yesu Kristo. Lazima tujifunze sasa mambo mawili. Jambo la kwanza ni nguvu na jambo la pili ni imani. Nguvu ni nini? Nguvu ni uwezo wa kusababisha jambo fulani litokee. Hiyo ndio nguvu. Nguvu ambayo inaweza kusababisha jambo fulani likatokea. Ukiangalia hilo neno na ukarudi kwenye somo tulilosoma lile la Injili ya Yohana, ukaja kwenye kitabu cha Wafalme, unaona hiyo nguvu ambayo ndani yake kuna nguvu ya Yesu inasababisha yule kiwete wa miaka 30 anainuka na kutembea. Nguvu inayosababisha jambo fulani litokee. Kwa hiyo kuna kitu kinachotokea kwenye hiyo nguvu. Kwa hiyo nguvu imesababisha yule kiwete, lakini haikusababisha hivi hivi. Imesababisha kwa sababu ndani yake kuna neno la Mungu, ndani yake kuna nguvu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwenye habari ya Wafalme wa Pili inaeleza jinsi yale maji yaliyokuwa na mapooza, hiyo nguvu ambayo mtumishi wa Mungu Elisha aliitumia kuponya yale maji, kukafanyika jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza, nguvu ni uwezo wa kusababisha jambo fulani litokee. Lakini jambo la pili ni imani. Imani ni nini? Anasema katika Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza, unaenda kusoma nyumbani kama homework yako. Lakini anasema hivi, imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunatarajia na kuna mambo ambayo tunayaona na kuna mambo ambayo tunayatazamia. Kwa nini tunakusanyika kanisani? Ni kwa sababu tuna imani kwamba siku moja Yesu atarudi kulichukua kanisa. Sijui kama unapokuja kanisani wewe unakuwa umejiandaa vipi, lakini lazima ujiandae kwamba mwisho wa imani ya kumwamini Yesu ni kumuona kwenye enzi yake mbinguni. Hatuji hapa kuonyesha show, hatuji hapa kuonyesha tulichovaa, hatuji hapa kuonyesha urembo tulionao, hatuji hapa kwa sababu tunazo, hatuji hapa kwa sababu ya nini. Tunakuja hapa kwa sababu Kristo anayekaa ndani yangu na anayekaa ndani yako, mwisho wa siku utamuona katika mbingu mpya na nchi mpya, haki yakaa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wasije kanisani kung'ang'aa macho kama feni. Unakuja hapo unaangalia angalia watu, nani kaja, nani hajaja. Hiyo haikuhusu. Wewe njoo kaa kanisani. Unashangaa watu wanawahi kuja kanisani hapa, ibada inaanza saa 1:30. Mtu anakuja saa 1:15, anakuja saa 1 kamili. Anafika kanisani anaanza kumuuliza mwenzake, yule aliyekuwa anakimbizwa jana usiku alikuwa nani? Wewe unataka kujua kuhusu nini? Njoo kaa kwenye kiti, mwambie Mungu, nimeleta roho yangu hapa na mafurushi niliyobeba nataka kuyaacha hapa. Siondoke na kitu hapa. Shida tulionao leo wa Kristo, tunakuja kanisani kung'aa macho. Nani anaongoza ibada? Ni wale wale au ni yule yule? Hakuhusu huyo. Kinachotakiwa, fungua moyo wako, jiachilie kwa Bwana ili mwisho wa siku tumuone Kristo katika enzi yake. Biblia inatuambia atakuja Yesu siku moja, atarudi kufanyaje? Kulichukua kanisa. Ngoja niwaambieni, wewe nenda kafanya utafiti wote na usomi wako na ujuaji wako na uwezo wako wa kielimu. Nenda fanya utafiti mahali popote, mimi nakuruhusu. Imani zote zilizoko duniani, nenda angalia dini zote zilizoko duniani, ni Ukristo peke yake ndio unaosema utatufikisha mbinguni. Hakuna mahali pengine unaipata hiyo habari, hakuna. Tutafika mbinguni, Yesu atakuja kutuchukua, tutamuona katika enzi yake. Hivyo nenda wewe fanya utafiti, uliza watu wa dini nyingine, mwisho wa maisha yao wanakwenda wapi? Hatujui. Yule jamaa aliwaambiaje wenzake? Niendako sipajui, na mimi mniombee. Yule jamaa asomaye na afahamu, niendako sipajui, na mimi mniombee. Anayeombewa atakuokoa. Yesu haombewi, Yesu anatuombea sisi mbinguni. Amekwenda kuandalia mahali ili alipo yeye na mimi niwepo na wewe uwepo. Ndio maana uko hapa. Kwa hiyo kanisani kuna mwisho wa siku tutamuona katika enzi yake. Mambo yatarajiwayo, mambo yasiyoonekana, ndicho kitu kinachotuleta hapa, kwamba mwisho wa siku tunakwenda mbinguni kwa Baba. Tunakwenda kwendaje? Hizo ni staili nyingine. Wangapi wanataka kwenda mbinguni hapa? Nyosheni mikono. Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Si mnyoshe mikono. Hamtaki kwenda mbinguni? Endeni zenu nyumbani, hamkuja ibadani. Inueni mikono, sio nainua mkono wa sikio. Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Haleluya. Haleluya. Wangapi wanataka kufa?
Hapo si pakubwa. Hauwezi kwenda mbinguni bila kufa. Mbinguni sio kwenda na Loliondo Arusha. Mbinguni sio kwenda Dar es Salaam. Mbinguni tunakwenda tunalala kwenye maisha haya. Sasa unauliza watu wangapi wanataka kwenda mbinguni? Mmenyoosha wote. Wangapi wanataka kufa? Lazima tufe. Kifo ni lazima, lakini tunakufa katika Kristo. Tunakufa tukiwa na matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mawili haya. Lakini jambo lingine ni hili neno ambalo nimelisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Habari hii ya Elisha na habari ya kuyaponya yale maji ambayo watu wa ule mji walimwambia Elisha, mahali hapa ni pazuri sana, lakini maji yake yanazaa mapooza. Maana yake kuna tatizo kwenye maji, na kama kuna tatizo walitafuta namna ya kutatua tatizo, na namna moja ya kutatua tatizo ni kwenda kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii Elisha na kumwambia na kumwasilishia haja yao. Wanamwambia, na walipeleka haja yao kwa mtu sahihi na kwa wakati sahihi. Sasa lazima ujiulize, unapokutana na matatizo, unapokutana na changamoto za maisha, unapokutana na shida, huwa unapeleka matatizo yako wapi? Lazima tujiulize hapa kanisani. Hivyo unafahamu kuna Wakristo wanakwenda kwa waganga kienyeji. Na tuko nao wakati mwingine ibadani tunang'oa macho. Lakini sio wenzetu. Ana imani nyingine, au yuko ibadani ana kairizi amekavaa, kanapumua hapo. Anasema nimepewa. Unajua wakati mwingine waganga ndio wacheza na akili zetu. Siku moja mtu mmoja akaenda kwa mganga. Mganga akachukua chura, akamshonea kwenye nguo, akamwambia yule mteja wake, irizi nitakayokupa leo inapumua. Sasa chura yuko ndani ya kitambaa, si lazima aheme. Ikawekwa hapo mezani, irizi inafanya namna hii. Yule mteja akasema, akaambiwa hii irizi ni kiboko, inapumua, si unaiona? Nenda vaa, itakusaidia. Akapewa, akaacha hela pale. Na mnaachaga hela nyingi sana kuliko hapa kanisani. Hapa kanisani mnataka chenchi maiti. Mnazijua chenchi maiti. Hela zilizotumika kwenye shughuli nyingine, zingine umekesha nazo baa huko, zile chenchi ndio unaamka asubuhi. Hata asubuhi ya leo hujaandaa sadaka, umetoka tu sepe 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 umekuja hapa. Ndio maana hatupati baraka. Nataka niwaambie, wakati mwingine tunacheza na Mungu kama mjomba wetu. Yule mtu alipewa ile ilizi imewekwa pale mezani na hema, ni chura amefungwa ndani mdogo, akapewa akasema hii ni sawa, akapewa tema hela. Unatema hela kama ATM. Hakuna mtu anauliza kwa mganga hizi hela unapeleka wapi? Huko kanisani mnaulizaga hela za nini? Si kuna mgogoro hapa kati ya sadaka na watumishi, si ndio? Hela, hela, hela za nini? Ukikuta mtu mkali kwenye hela, kuna mahali analiwa. Na huwa haulizaji. Mshawahi kusikia mganga anaagiza mpeleke matembele, Chinese, sukuma wiki? Umeshapeleka? Mama mnaendaga kwa siri au kwa wazi kwa giza. Lakini umeshapelekaga matembele na sukuma wiki? Mnapelekaga nini? Jogoo iliyo nona, sio yenye kideri. Lakini kanisani mnaweza kuleta kuku yenye kideri. Inaema fa fa fa. Au mbuzi inayoumwa. Iko mganga anapelekwa mbuzi amenenepa mpaka ngozi. Yule jamaa akaacha hela pale. Akaenda na ilizi inayohema, kadanganywa, wajinga ndio waliwao. Alipofika nyumbani baada ya muda, ilizi imenyamaza, chura kafa. Na chura akifa, ilizi ikinyamaza, lazima urudi ukachaji. Anarudi na kuuliza mganga, ile ilizi haiendi tena. Akamwambia muda wake umeisha, ongeza hela. Asomaye na afahamu. Lazima unapopita kwenye changamoto za maisha umtafute mtu sahihi kwa wakati sahihi. Na katika ulimwengu wa leo na maisha tunayoishi, mtu sahihi ni Yesu. Hata kusaidia, wacha kudanganywa na wajanja waongo, matapeli. Ukimwa, Biblia inasema ole wake amtumainie mwanadamu kuwa kinga yake. Tena inasema amelaaniwa.
Sio ukimtumaini mwanadamu anayekufa, umeegemea nguzo ya papai iliyoko ndani ya maji. Egemea nguzo imara inaitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asomaye na afahamu, weka sirika tu, lazima tukuminyie dawa na dawa lazima iingie. So umekuja mwenyewe. Ndio hiyo umeitokelezea mwenyewe hapa. Ukasema leo nakwenda ibadani. Kutana na hiyo. Peleka haja yako kwa mtu sahihi. Hawa watu wa mji wamepeleka haja yao kwa mtu sahihi, na huyo mtu sahihi sio mwingine ni Elisha. Dunia ya leo tumepewa kina Elisha, tumepewa wainjilisti, tumepewa wachungaji, tumepewa mitume, tumepewa manabii, tumepewa walimu. Tunawakwepa, tunakwenda kwa matapeli, tumenyoroshwa. Ni siri yako, ulicholiwa unakijua. Kila mtu ana siri yake hapa. Na wanadamu ajabu sana. Ni rahisi kumwambia mwanadamu mwenzake tatizo alilonalo, lakini sio rahisi kumwambia Mungu. Ndio maana watu wengi kwenye maombi, badala ya kuomba tuna malalamiko lukuki. Oh, shehe kusikiza mtu akiomba, oh Mungu umeniacha mimi, alikwambia lini? Oh Mungu unataka kuniua, alikwambia lini? Oh mimi sio kama fulani. Wacha mbwembwe, simamia kwenye hoja. Unataka nini Mungu akufanyie? Wale watu wanakwenda wanamwambia Elisha, mji mzuri. Mimi nimefika Sonjo, Sonjo kuzuri, kuna Wasonjo mko hapa. Sonjo kuzuri, lakini Wasonjo hawataki Ukristo. Sumari wa moto huo. Ndio. Hiyo we meza. Kuna kila kitu, si mnaniona? Niko smart. Si mnaniona hapo? Kabisa. Kinicheki mnanionaje? Na wasogelea waumini. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivyo. Mji mzuri, maji yanazaa mapooza. Mji mzuri, lakini watu hawataki Ukristo. Wanataka kufanyiwa nini? Wanahitaji kuombewa. Ibebeni Sonjo kwenye maombi. Ninyi Wasonjo mnaishi area hii, maeneo haya Wasso na Loliondo na maeneo mengine ambako angalau Ukristo unaonyesha uhai, iombeeni Sonjo. Sio ya miaka hii, ni ya miaka mingi. Wamishonari wa kwanza wameingia Sonjo mwaka 1948. 48 ni babu mwenye wajukuu. Kwa nini haikui? Hawajamtaka sahihi. Amemtaka Yesu. Huyu Yesu ndio sahihi. Wachache tu waliomkubali. Unaona hao watu wanajiongeza, wanasema yuko Elisha. Mnao watumishi wa Mungu hapa, mnahangaika nini na waganga wa kienyeji? Mnahangaika nini na watembeza mazinga umbwe? Hela yangu imeliwa. Si mnamkumbuka yule mama kwenye ule wimbo wa Bahati Bukuku alisemaje? Nimepata mtoto, jina lake anaitwa nani? Si alipata wapi Sindula? Kwa mganga. Baadaye Sindula akawa nini? Lakini alifurahia kwa sababu amepata mtoto, si ndio? Kuna watu wanatafuta watoto. Mnapokwenda huko kwa hao wajanja, mnayokutana nayo ni siri ya mtungi ajuae kaka. Shikamoo. Labda eti na nyewe wanaume, nyewe wa baba. Unakwenda rafiki yako kwa mganga, alafu unaambiwa muache, kuna dawa utampa saa 8 ya usiku. Umrudie kesho. Unaachia bucha fisi. Anaondoka. Si mganga kasema. Mke wako mrembo unakwenda kukabidhi mganga. Mganga mwenyewe ana shati moja. Ya pili hana. Anafika pale unaambia kiti amesema huyu mama atalala hapa, kuna dawa ya saa 8 ya usiku ambayo atapewa. Sio dawa, atapewa dawa. Baadaye anazaa katoto kamefanana na mganga. Yeye mnafurahi amepata mtoto. Kwani yule mama alisemaje? Aliulizwa na yule mhubiri, umebeba nini mgongoni mwako? Sikilizeni nyimbo vizuri. Umebeba nini mgongoni mwako? Fuatilia ile neno la Yohana. Yesu anamuuliza yule kiwete, unataka nikufanyie nini? Sio kwamba alijua, hakujua kwamba ni kiwete. Anajua ni kiwete. Alimuulizaje hilo swali na kipofu mmoja, akamwambia unataka nikufanyie nini? Yule kipofu alisemaje? Nataka kuona.
Sasa angalia yule mhubiri anamwambia yule mama, umebeba nini mgongoni mwako? Sio kwamba haoni ni mtoto, kwenye macho ya ugali ukimtazama ni mtoto, lakini mtumishi wa Mungu kwenye ulimwengu wa roho anaona mama amebeba nyoka. Amemweka hapo kwenye madhabahu. Alipogeuka nyoka akamwambia, mchukue mtoto wako. Alimchukua. Mnakimbiana. Katoto kanazaliwa mnakimbiana ndani. Mbona kana sura ya Kichina? Bwana Yesu asifiwe. Lengo ni hili, unapokutana na changamoto unazipeleka wapi? Mimi nataka nikujenge katika kuzipeleka kwa Yesu. Lakini haitoshi tu kuzipeleka kwa Yesu. Biblia inasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Leo hatutaki kusoma neno la Mungu. Hatuko tayari muda wa kusoma neno la Mungu. Mtu anasema usiku na nyongwa, naona mapicha picha, anaweka Biblia kwenye kichwa. Haisaidii mjomba. Kinachotakiwa soma hii. Neno likae ndani ya moyo wako. Hakuna neno hata ukilalia Biblia 100. Kinyongo kiko pale pale. Mnaelewa hicho kitu? Kwa nini nimesema hivyo? Somo hili niko ambapo watu wanapataga kigagasiko na utata juu ya matumizi ya vitu katika kutenda jambo la kimungu. Sasa watu leo wameishia kubeba chumvi na mafuta na sijui nini kwenye pochi, hauombi, umebebana nazo, umebeba hirizi. Mnaelewa vizuri? Unawaza eh? Yaani wewe una tofauti na mganga kienyeji. Kwa sababu tunataka kukujenga hapa, mtegemee Yesu. Sikiliza. Umesoma vizuri hilo neno? Ngoja turudi hapo. Walipomwambia Elisha alifanyaje? Mstari wa 21. Walipomwambia mji mzuri unazaa mapoza, Elisha akafanyaje? Akatoka akaenda mpaka chemchemu ya maji, akatupa ile chumvi ndani yake, akasema, Bwana, pointi iko hapa. Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya. Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya. Kinachotakiwa ni neno la Kristo liwepo ndani yake, ndipo liruhusiwe kutenda. Haya mengine unadhani mazingaombwe. Na neno liwe ndani yako. Huyu ni nabii. Wale watu wamekuja kwa nabii, mtu sahihi, anawapa maelekezo, leteni chombo kipya, tieni chumvi ndani yake. Anairusha juu ya chemchemi ya maji, lakini hairushi tu kienyeji. Sasa ukinyongo unachukua maji unaweka tu chumvi, uombi, unaanza kumimina huko nyuma, mtanitambua, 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 sio jina la Yesu, mtanitambua, mtakwenda kutambua. Na mjue wa Kristo, shetani ni roho na Mungu ni roho. Kama ni roho, ina maana ni roho mbili zinazopingana. Shetani anakuona tu jinsi unakwenda sepe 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 sepe, uko mweupe hata kukung'uta. Huna neno la Mungu ndani yako, unajaribu vita, utapata hasara, na hasara yenyewe ni kupigwa. Na ndio maana leo Wakristo wana malalamiko mengi, oh, hili kanisa letu la Kiluteri wala hatupokei chochote. Tatizo haliko kwenye kanisa la Kiluteri, tatizo liko kwako. Unakuja kanisani kuangalia fashion ya nguo, ndio kimekuleta hapa. Unakuja kanisani, sawa, sio kosa kutafuta mchumba, lakini sio hoja. Unaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu likae ndani ya kile ambacho unakifanya. Yule anayefanya lile jambo liambatane na neno la Mungu, ndicho kinaonekana hapa. Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya. Nini kikatokea? Akapona maji, yakapona, hayakuzaa tena mapoza. Na tafsiri ya mapoza ni vitu visivyoongezeka. Kuna watu hapo wanafanya biashara haikui, Imedumaa kama mbilikimu, kama mgomba uliopandwa kwenye magadi, haiendi. Umeingia mgogoro kwa watu wetu, unakimbia unasema unaloga. Hamna anayekuloga, umejiloga mwenyewe. Sikilizeni mwambieni wa Kristo, tumepewa jina la Yesu lenye nguvu na mamlaka. Biblia inasema lolote mfanyalo, nisikilize vizuri, kwa neno au kwa tendo, fanyeni kwa jina la Yesu. Unafanya kwa jina la Yesu. Ukifunga duka, unabeba cowboy na sukari unapeleka nyumbani. Unakwenda na nini nyumbani? Simseme hapo, funguo. Vitu umeacha hapo. Ukija asubuhi unafanyaje? Ukifungua unafanyaje? Unasubiri wateja. Hauombi. Umepigwa hiyo. Hamna anayeombea biashara yake, hakuna muda. Ukiingia unafungua madirisha, unasubiri, utasubiri sana. Unapanua mdomo kama mamba, hakuna wateja. Kilio kila siku. Oh, wateja wameenda. Wataachaje kukosekana? Wewe ulipolala, wenzako hawalali. Wanapiga mlango na makalio usiku kucha, wako uchi, wanatembea kwenye soko. Kuna soko hapa mnafanya siku ya Ijumaa, si ndio? Wewe umelala ndani, wenzako wamekesha hapo sokoni mpaka wamekuwa vumbi tu. Alafu asubuhi unakuja na nyanya zako sepe sepe sepe, unapanga. Unapanga kwa akili yako, unasubiri wateja. Nyanya zinaangaliwa hazionekani, zinazoonekana za huyu. Wapi tunaangukia wa Kristo? Hatutumii jina la Yesu linavyotakiwa. Lolote mfanyalo, tumebaki kulalamika, wa Mungu, Mungu mimi napata hasara. Kwa hivyo nataka kuungana na watu wanakwenda kwa waganga kutafuta nguvu za giza tuendeshe biashara. No, Yesu yuko. Mwite, unafungua duka, viambie vile vitu vilivyoko pale dukani. Wewe sukari umekaa siku 3 na nyie cowboy mna siku 4 hapa, na wewe chumvi lazima leo muondoke. Ukikuta walokole wanaomba utafikiria ni vichaa toleo jipya, lakini mnawadharau, mnaona kama vile hawana akili. Wako na akili, maana wanaijua njia na wanajua wanakoelekea. Wewe unatoka nyumbani na ufunguo, unakuja kufungua, wenzako walikesha wakipiga mlango na makalio uchi, hauzi kesho. Wewe unakuja na Ukristo wako bandia, unaingia nasubiri wateja, utangoja sana. Sijui kama mnanielewa. Lengo langu ni kuona kwamba tunalitumia jina la Yesu linalotenda. Linalotenda. Hakuna Yesu wa historia, yuko Yesu anayetenda. Ukimuita anasikia, ukimwambia anakujibu. Acheni ushamba wa Kristo, mnapotea wapi? Unakuta mtu anatoka usiku anakwenda kwa mganga. Unafuata nini? Njoo kwa mtumishi wa Mungu, bandikwa mikono. Ukifika shambani sema na ardhi yako. Ukifika kwenye mifugo sema na mifugo yako. Nyie ng'ombe sasa mzae. So mnakuwa matasa hapa, mnanimalizia majani. Ndio. Wapi tunapotea jamani? Hapo hatulitumii jina la Yesu. Nataka niwape mfano, sio ni kitu cha kweli. Mama mmoja kwenye masoko haya kule kwetu Mtoambo sokoni, ameamka asubuhi, amechukua maharage, amechukua mchele, ni mama ntilia anakwenda kupika sokoni. Ameweka mafiga, ameweka kuni, amebandika maharage asubuhi mpaka jioni, maharage hayaivi. Kuni zinaisha, maharage hayaivi. Akayamwaga, akarudi nyumbani hajauza. Auze nini? Mchele haupikwi bila mboga, mboga zimegoma kuiva. Sasa wewe endelea kuamka asubuhi nayo mazoea yako, endelea kwenda sokoni na mazoea yako, huisemeshi ardhi, husemi na eneo, hujimilikishi, hutawali. Ndio maana nyumba imefika lenta imegoma, maana hujui aliyekutangulia alikuwa nani. Hukuisemesha ardhi kwamba sasa nakumiliki mimi Walter na najenga hapa. Uisikie neno la Bwana kwamba hii nyumba ninayojenga lazima iishe. Hiyo ndio inaitoka kuzaa mapooza. Alafu mnaingia ugomvi na mke. Mke gani nimeoa mlango wa 7 na wewe ni wa mlango wa 17. Nashikana uchawi hapo nyumbani. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni wapi wa Kristo tunakwama.
Hakika Yesu wetu anaweza kabisa. Mimi nawaambia, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutumie jina la Yesu. Hatujanyimwa kutumia hivyo vitu, lakini jina la Yesu likae kutangulia ndani yetu. Huna jina la Yesu unafanya uganga wa kienyeji, lakini una jina la Yesu ndani yako, unaweza kuisemesha ardhi na inasikia, na unaiambia hamna kuzaa mapooza tena hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia katika ile Injili ya Yohana, uangalie hiyo dhambi ya Adamu ambayo inatutafuna mpaka leo. Ule mlango wa pale Yohana anapo Yesu anamuuliza yule mtu aliyepooza, unataka nikufanyie nini? Ingekuwa ni wewe unaulizwa ungesemaje? Jibu lilikuwa ni nini? Tuambiane hapa. Nataka. Jibu lilikuwa nataka. Alisema hivyo? Amesemaje? Kwani aliulizwa kwamba anataka kutumbukizwa kwenye karai? Ameulizwa na Yesu, unataka kupona? Yaani jibu na swali havifanani. Jifunze hapo. Na ndio majibu tulionayo sisi leo. Na ndilo jibu ambalo ni anguko la Adamu na Hawa. Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Anasema niko uchi. Sio jibu la swali. Umekula matunda? Anasema mwanamke. Amehusika wapi mwanamke? Jibu lilikuwa uko uchi. Ndio. Uko wapi? Niko hapa. Sio uko niko uchi. Uko wapi? Niko hapa. Lakini anaulizwa Adamu, uko wapi? Anasema niko uchi. Sio jibu la swali. Sasa wakati mwingine tunasema uongo hapo tunasingizia simu. Si ndio? Hii simu inasema uongo, wewe ndio unasema uongo, sio simu. Uko wapi? Ndio unatoka nyumbani, kumbe umelala kitandani. Mungu anakuja anakuuliza, huyo mke wako wa ndoa yuko wapi? Unasema ni mlango wa 7. Sio jibu. Sema tumegombana, ametoka. Oh Mungu, si unaona huyu jamaa anaambia unataka nikufanyie nini? Badala ya kusema nataka nipone maana ni kiwete, anasema huwa nikija hapa nikitaka kuingia kwenye hii birika kuna mtu anaingia mbele yangu, anaeleza mashtaka lakini haelezi anachohitaji. Tabia tuliorithi kutoka Adamu tunaendelea nayo mpaka leo. Mke anakuuliza, baba nani, umetoka wapi? Usiniulize kwani umenioa. Ah, mmeoa. Anauliza mali zake. Habari ndio hiyo. Biashara ya kuleta kona kona haifai. Usijitetee kwa ubabe. Wanaume wakitokaga waulizi, ukianguka huko ukafa unafikiri nani ataulizwa? Si huyo mama ataulizwa hapo. Ushawahi kujifunza hicho kitu? Hata yeye akija, hebu wanaume wengi wakija nyumbani akimkosa mke, anaingia ndani anatoka, anahema utafikia friji. Mama ameenda wapi? Mama ameenda wapi? Mama ameenda wapi? Mama ameenda wapi? Wewe unarudi saa 6 usiku. Imeingia hiyo. Kali hiyo. Na wababa wako hapa sio wengi kuliko wamama. Bwana Yesu asifiwe. Majibu yetu hayatokani na kile tunachoulizwa na Yesu. Yesu anakuuliza, unataka nikupe nini? Toa majibu. Biashara yangu haiendi, watoto wangu akili haifunguki, nina tatizo kwenye ndoa, nina tatizo la kifamilia. Wewe unaweza kusema, oh Yesu, Yesu unajua tu huyu mke ulionipa ni kisirani. Kisirani gani wewe? Kwani ulikuwa kichani nilipokuja kusimama hapa? Ukasema my dear, nitakuwa na wewe kuanzia leo mpaka kifo kitutenganishe. Ulikuwa chizi. Si ulikuwa na akili timamu? Na wewe mama ukasema hivyo hivyo. Leo unaanza kusema mwenzako mlango wa 7. Basi mmeoana wa 17 na 7. Twende kazi, maisha yaendelee. Maelezo marefu hamna. Kwa hiyo hapa Elisha aliwauliza, yalikuwa mapooza mwaka gani? Hakuna, leteni chombo, shughuli ifanyike. Yesu anatenda. Kwa ile kiwete angesema tu nataka kutembea.
Sio kuanza kusema oh, huyu ndio mwenye vyote, huyu ndio Bwana wa mabwana, huyu ndio mfalme wa wafalme, huyu ndio mmiliki wa mbingu na nchi, huyu ndio anayetawala mbinguni na duniani. Anakuuliza, unataka nikufanyie nini? Unataka akufanyie nini kwenye ndoa yako? Unataka akufanyie nini kwenye maisha yako? Unataka akufanyie nini kwenye biashara yako? Unataka akufanyie nini kwenye elimu ya watoto wako? Unataka akufanyie nini? Mungu anajihusisha na mambo yetu. Sifikiri Mungu amemwacha mwanadamu, hajawahi na hata mwacha, anakwenda naye sambamba. Sisi ndio tunacheza sarakasi juu ya transformer, tunafanya mambo ya ajabu, tunamwacha Mungu, tunamkorofisha, alafu tunarudi tunasema Mungu nisaidie. Hata kusaidiaje wakati umekorofisha mitambo, umekorofisha mawasiliano na yeye, ushakorofisha. Rudi kwenye toba, tengeneza mambo ya nyumba yako. Anaambiwa Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, yakikaa vizuri niite, nitakuitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inatosha kwa leo, inatosha. Roho amesema imetosha. Takuomba. Imetosha, takuomba. Bwana Mungu nashanga. Simama kwa miguu yako aliyokupa Mungu, simama. Nikitazama ilivyo nyota, nuru, kwa vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako, roho yangu imba, paza sauti yako, roho yangu mwimbie Bwana, mwimbie Bwana, ndio jinsi. Hey, yes, yes, yes. Mungu ni mkuu. Roho yangu iachilie kwa Bwana, iachilie kwa Bwana, ndio, katika jina la Yesu. Jinsi wewe imba tena roho yangu, imba tena roho yangu. Yes. Imba tena roho yangu, imba tena roho yangu. Yes. Imba tena roho